Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongojini, tumewapiga kwenye mitaa, tumewanyosha kwenye vijiji, tumewachapa vitongojini. Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Waisome namba, mbele kwa mbele, waandamane, mbele kwa mbele, watasoma namba, mbele kwa mbele, wajinga wale. Tuwasubiri kwa madiwani, tutawanyoa kwa wabunge, tutawakomesha kwa uraisi, cha mtema kuni watakiona. Tunawasubiri kwa madiwani, tutawanyosha kwa wabunge, tutawakomesha kwa
Kiwanja pamoja na wajumbe si ya kupita.
Nyumbani kumenoga,
Mwenye gari yetu ya mziki twende.
Kiwanja kumenoga. Chia kwa jina maarufu.
Wanakewanja, nipende kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mlinipigania tarehe 23. Mlionyesha nguvu, mlionyesha nia, ni namna gani mna mapenzi na mimi. Kwa kura mlizonichagua ninawashukuru sana, na mimi nawaahidi sitawaangusha kama nilivyoahidi Wanakewanja. Changamoto tulio nayo ambayo tutaanza nayo Kewanja, tunahitaji kupata stendi. Hilo lazima tuhakikishe tunalipata. Pia Kewanja kuna changamoto ya maji, lazima tuhakikishe tunaongeza visima viwili, ukijumlisha na kile kimoja tulicho nacho vitakuwa vitatu. Kwa hiyo maji Kewanja, tatizo la maji litakuwa limepungua. Pia kwa upande wa zahanati tutajitahidi na penyewe lazima tuweze kupata madawa ya kutosha. Kwa upande wa elimu na pia tutahakikisha katika shule zetu tulizo nazo za sekondari na primary tunapata walimu wazuri, watoto wetu wanahudumiwa vizuri. Pia tunaamini vijana hawana ajira. Tunatambua uwekezaji ulio ndani ya kijiji chetu. Tuna makampuni makubwa kama ya nini ya kina Chichake, lazima tuongee nao. Jamani, katika ajira zenu angalieni vijana wa Kewanja. Sasa hivi kazi wa intruder tunaona haipo Kewanja. Sasa ni namna gani vijana tupate ajira? Lazima wapewe kipaumbele. Kwa mwekezaji yoyote aliyo Kewanja ajiandae kupokea vijana wetu, awape kipaumbele vijana wetu wa Kewanja. Pia tunao mradi ambao unaitwa STAMICO unaohusiana na uchimbaji wa madini. Serikali kupitia Chama cha Mapinduzi imekaa imeorodhesha vijana. Tunajua wapo wengi ambao walikuwa wanawapotosha, labda mnataka kukamatwa. Nadhani mwenyekiti wenu ni Prere ambaye ni Mwita Marembera. Hilo swala nimelifuatilia, alikuwa ametolewa kama mwenyekiti lakini amerudishwa. Kwa hiyo ataendelea kuwapigania, na hicho tuhakikishie kwamba ni halali yenu wana Kewanja. Kwa hiyo lazima tutaendelea kuipigania Kewanja yetu. Itakapofika tarehe 27 Tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza. Katika kitongoji cha mjini kati tunaye Mangera, Mrwambe tunaye Paulo, Kemambo tunaye Makonda, Magena tunaye Mwita mchapakazi. Tunaomba mtupe ushirikiano. Pia hata barabara, tunajua barabara zetu ni chafu. Moja hata ya kitu ambacho jirani yangu Mtanzania anachoomba nipite apate barabara, kwa sababu barabara hata kwenda kwake ni chafu. Ndio maana akasema Mwita Mloni anaweza akakusumbua kidogo, ngoja nikuletee huyu. Nadhani nasikia anang'oa manyasi, sasa atafute nyasi za kutosha, hata nyoshe nini hana. Pia tunajua hata umeme ni changamoto, hata ndugu yetu Mtanzania hana umeme. Kwa lazima tuhakikishe hata yeye anapata nini? Anapata umeme. Ndio maana akaona ngoja alete mtu ambaye ni nani? Ni mrahisi. Kwa hiyo na nyie msiniangushe. Kama Mtanzania hajaniangusha, nyie mnawezaje kuniangusha? Na alikuwa tayari kuachia chama ambapo Mwita Mloni angekuja, kwa sababu na yeye hana umeme, barabara ni chafu, kwa hiyo naye anataka maendeleo. Sasa wanaKewanja, na nyie msiniangushe. Tarehe 27 mnipe wenyeviti wa vitongoji wote, kura zote za ndio, wajumbe wangu wote. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya maendeleo. Ni kijana mchapakazi, mnanifahamu. Kabla ya kuania nafasi hii nimeshirikiana na nyie, nimesaidia vijana wengi katika kijiji chetu, sio vijana tu, hata wakina mama nimewasaidia, nimesaidia wazee wengi. Mwezi wa 11 kila mmoja aweze kuwa tayari, na niwaombe, hata najua atapita siku za kampeni bado nitawahimiza, lakini mwende na hili wazo. Siku ile tarehe 27 kila kitongoji mapema tu saa 12 upo kituoni na upo tayari kwa ajili ya kupiga kura, tuweze kufanya uchaguzi wa amani na wa haki. Niombe mnichague kwa ajili ya maendeleo ya Kewanja, kwa ajili ya maendeleo ya Kemambo, kwa sababu ninao ndugu zangu hapa wakina chifu na wenyewe tumepambana na tutapambana kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu. Pia tunaye ndugu yetu hapa Manga, naye ni mchapakazi kule Mlito, na yeye tutashirikiana nao vizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ajili ya kijiji chetu na kata yetu ya Kemambo. Yote kwa yote niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Majina yangu naitwa Joseph Manga, mteule wa Chama cha Mapinduzi kijiji cha Mlito. Nina imani tarehe 27 nitaenda kupewa silaha rasmi ya kusimikwa kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mlito. Ninawahakikishia nitatenda mazuri na nina imani Chama cha Mapinduzi kitashinda katika kata ya Kemambo. Ninawatakia mafanikio mema, ila wananchi wa Kewanja niwaombe, tumepata mgombea mzuri, mgombea mpambanaji, mgombea kijana Chia, tunamwamini, tutampa ushirikiano wale viongozi wazoefu, tuunge kata yetu hii chini iwe moja. Tuna imani tutashinda. Kwa mziki huu wa leo, naamini wenzetu sasa hivi matumbo ni joto. Kwa hiyo tuwe na mshikamano huo huo. Na kule Kerende tumemleta chifu Mheshimiwa Maronga Bobo, tuna imani watu wa Kerende wana imani na yeye, na sisi tuko nyuma yake, tunamtakia heri. Asanteni kwa kunisikiliza. Joseph.
Asante ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Mlito, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kemambo, wagombea wenzangu wa kata ya Kemambo, Mheshimiwa Chifu Magogo, Mheshimiwa Chia na mimi mwenyewe Mheshimiwa Joseph Manga. Tuna imani hatutawaangusha. Tumetokea kundi la vijana na vijana ndio wenye nchi. CCM oye! Naombeni kura zangu zote tarehe 27 ili tuweze kuunda serikali. CCM oye! Ndugu zangu, awali yote mimi nipende tu kuwashukuru
Na pia Mungu aliyeko mbinguni ametuwezesha siku ya leo tumeweza kuiona, kwa sababu hatukutaka sisi tupingane naye, bali yeye ndiye anayetupanga. Lakini mimi nimesimama mbele yenu na imani kubwa na nyie wananchi na hasa wanachama cha Mapinduzi, mmeniamini mkaweza kuniteua kwenye kura za maoni. Pamoja na kuwa mmeniamini, pia na imani kwamba tarehe 27 mnaenda kuniweka katika hali fulani ambayo ni ya kuijenga Kerende. Ikiwemo hiyo hali ni kwamba mnaenda kunipa kura za ndio niwe mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa kijiji cha Kerende. Lakini pia mimi sitakuwa na mengi, ni kwamba sisi tuna imani kwamba toka juzi tulifanya kura za maoni tulimaliza uchaguzi. Hata yule mwenzetu ambaye tulikuwa naye, kama kura hazikutosha, basi tunamkaribisha atupe mawazo yake ili tuweze kuijenga Kerende pia na kata ya Kemambo kwa ujumla. Sisi hatuna changamoto na yeye wala wasiwaze kwamba sisi tunaweza kumwacha mbali. Lakini vile vile niwaombe kitu kimoja, nawaahidi kitu kimoja kwamba mimi na chama changu tuna kazi moja tu, tuna kazi ya kukijenga kijiji cha Kerende na pia tuna kazi ya kujenga kata ya Kemambo, hususani kuletea maendeleo kata yetu na vijiji vyetu, na imani kwamba tutawapa ushirikiano. Hapa mimi siwezi kuongea bali vitendo. Najua nimeongoza kitongoji cha Nyankoba, sina hofu na nifahamu na imani na mimi. Niwatakieni kazi njema na pia viongozi.
Ninawasihi, tumemaliza kura za maoni, na kwa sababu tumemaliza kura za maoni, maana yake tunachokwenda kukifanya ni kutafuta dola, na kutafuta dola si mchezo, lakini pia na kutafuta dola tunatakiwa kuungana. Kwa ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mahala popote mlipo, tunatakiwa kuungana ili kuhakikisha CCM inachukua dola. Tusipoungana, ninyi ambao mnahisi kama kuna watu ambao hawako tayari, ninaombeni sana tuunganishe umoja wetu kuhakikisha kwamba CCM inashinda Kewanja, CCM inashinda Kerende, CCM inashinda Mrito, ili kwamba umoja huo utusaidie sasa kufanya shughuli za maendeleo. Hiyo ndio kitu ambayo inaweza kutusaidia. Leo tunavyo vitongoji si takribani vitatu kwenye kata, kwenye kijiji cha Kewanja, lakini vitatu pale Kerende na vitatu vinakuja Mrito kwa ajili ya kupata umeme. Hiki kitongoji hapa kimepata umeme, Kenyitanka kimepata umeme, kule Nyabikondo ina umeme, lakini kama alivyosema Chia, mwezi huu huu tunampelekea Tanzania umeme ili uwake apige kelele. Umeme uwake ili aone apige nini kelele, na sisi tutamtandika huko kwaliko. Lakini pia tutamlimia barabara. Tumeshakubaliana na TARURA. TARURA wanalima ile barabara ili wakimbie wapige kelele. Tunajua wapige kelele, sisi twende tukashinde. Mimi naombeni sana watu wa Kewanja, naombeni sana. Wamechaguliwa watu 25. Mgombea wa kiti yupo, lakini wajumbe na wenyeviti wa serikali za vijiji. Kwa tukiondoka hapa, ndugu zangu, na wasihi sana katika jina la Bwana, hakikisheni mnatoa kula kwa CCM. Huu ushindani ambao tunaweza kuufanya na vyama vya upinzani hauwezi kutusaidia. Maana yake ni kwamba hawa wanachotakiwa kukifanya ni kufanya fujo muda wao wote. Kwa nini tufikie maeneo hayo? Tunatakiwa kusimama kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Tumekusudia yale ambayo yalikuwa yamepangwa na serikali iliyopita, yale ambayo yapo ambayo tutayapa vipaumbele kuhakikisha kwamba tunayatekeleza kama tukiwa wamoja, kama tukimchagua Chia ili kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na serikali yenyewe ya kijiji. Kwa ushirikiano huo naamini tutafanya vyema. Na wasihi ndugu zangu, katika vitongoji mlivyo, muendelee kuisaidia Chama cha Mapinduzi, muendelee kumsaidia Chia. Mimi nimeahidi kwa nafasi yangu nitajitahidi kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba CCM inashinda kwenye kata ya Kemambo. CCM oye! Ninamaanisha mimi Nimekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, na kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, ninajua taratibu za chama, na kwa sababu hiyo tukishamaliza kufanya uchaguzi tunatakiwa kuwaunganisha wanachama wote ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Hawa waliokuwa wagombea bado ninatafuta namna bora ambayo tutaendelea kuwaunganisha. Nilikuwa nazungumza na Bogomba, lakini nimezungumza na Kurate kwa maana ya Yohana kule Kerende pamoja na kuchukua fomu. Nimezungumza naye nikamwambia hakikisheni kwamba unabadili, sio lazima uendelee kuwa na hiyo fomu. Kwanza unakwenda na fomu ili ukasaidia kitu gani? Lakini pia nimezungumza na aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mrito ili kuhakikisha kwamba tunaunga timu, tunatengeneza timu moja kwa ajili ya kuisaidia CCM. Maana yake hata hao walioshinda, walio sasa hivi ambao wametoka, tuliwasaidia. CCM oye! Kwa wasii ndugu zangu wanawake wanja, wana CCM na sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wote kwa pamoja tuweze kuisaidia Chama cha Mapinduzi. Na naamini tarehe 27 mtatekeleza. Wangapi tunasema
Mlito hapo vipi? Hata kosa hata mmoja, tunarudisha wajumbe wote 25 leo tarehe 31. Baada ya hapo tutajiandaa kwa kampeni moto moto zitakazoanza tarehe 20 mwezi wa 11. CCM oye! Amani itatawala, tunaona ugonjwa. Sasa kwa muda huu nimwombe mwenyekiti mteule Bwana Manga na wajumbe wake wa 24 waingie ndani hapo waanze kurudisha kwa kata ya Kemambo. Kama mlivyofahamu, alikuwa na msiba, amefiwa na dada yake, na leo wanaamua pale Matanga. Tulisema hivi, Nyamongo ni moja, diwani akitoka Matongo akifika Mlito bado ni diwani yule wa Nyamongo. Hapo vipi? Sisi tunafanya kazi moja, tunauza duka la Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Na neno moja kwenu. Baada ya shughuli zote za uchaguzi, bado maisha yapo, na nyie ni Wanyamongo, na waombeni mfanye kampeni za kistaarabu, kwa sababu nyie ni wale wale, na baada ya uchaguzi tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Mimi kwa sasa ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kata ya Kemambo inafanya kampeni za amani za kistaarabu. Hapo vipi? Maana mkifanya kampeni nzuri, nyie mna uhuru wa kuchagua viongozi wenu mnaowapenda wenyewe. Tunasema serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo chagueni viongozi wenu watakaowasaidia kuwaletea maendeleo yenu kwa siku zote ambazo mko duniani. Baada ya kutamka hayo, sina maneno mengi. Narudia kusema kipaumbele cha kwanza amani, cha pili amani, cha tatu amani. Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa madiwani kata ya Matongo na Kemambo pamoja na wanachama wote kwa ujumla, mimi shukrani zangu ni kwamba nawashukuru wote ambao wameungana na sisi kwa ajili ya msafara huu, kwa ajili ya kurudisha fomu za wagombea wetu. Mimi ninayo neno moja tu ambalo nataka niwaambie, niwaase wana CCM, naomba tushirikiane. Tukishirikiana wote kwa pamoja kama tulivyoshirikiana leo, basi hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akatuyumbisha. Ninadhani kwamba mmeniletea wagombea ambao ni vijana tu, hakuna mzee, na wapiga kura wengi na ni vijana, upande wa kiume na upande wa kike vijana ni wengi. Kwa hiyo bado kuna kazi nyingine mbeleni ya kutafuta kura. Sio kwamba ni leo tu tumerudisha fomu, tumeomba kura imetosha. Hapana, kuna ratiba ambayo tunataka tuipange, tutembee kitongoji hadi kitongoji kwa ajili ya kusaka kura. Niwaombe kwa hilo, tuende tukae, tujiandae. Nina hakika kwamba tukishirikiana ushindi kata nzima itakuwa ni ya kijani na njano. CCM oye! Asanteni sana.